Karibu sana dada Sophia.
Asante.
Umetusikia wapi? Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mtwara, niliwasikia kwenye redio.
Okay.
Tangazo nilisikia.
Ni muda eh?
Ni muda. Mwaka juzi tu ndo nilisikia.
Maana kwenye redio hatupo sasa.
Ndo nikaja huku. Kwanza kabla sijaja huku nilishawahi kuja mjini.
Okay.
Nilikuja huku nilikuwa na kipaji cha kuimba kipindi hicho. Nimefanya mazoezi, nimeimba. Nashukuru Mungu nikapata msanii huko Barnaba akanisimamia. Nikakutana na baba wa mjini tena akanidanganya.
Jamani, sasa mbona mnamcheka mwenzenu?
Nikapata ujauzito, huyo baba alikuwa na hela kidogo. Nikapata ujauzito basi kwa masuala.
Hebu ngoja kwanza, mbona unatupeleka haraka haraka? Story tamu hapa naikimbiza. Kwanza ulitoka Mtwara.
Nilisikia Barnaba anataka mwimbaji wa kike.
Kwa hiyo sasa wewe ulivyotusikia sisi, wewe ukututafuta.
Hata sijawatafutia, niliwaacha.
Kwa hiyo ila ulikuja huku kwa sababu ya ishu za muziki, kipaji chako. Kwa hiyo ukamtafuta msanii ambaye ni Barnaba, ni huyu msanii maarufu. Wow, alikuwa anaendesha nini? Search ya kutafuta wasanii vipaji au ni nini?
Hapana, alisema tu kwenye TV, kwenye nini East Africa sijui Star TV wanasema.
Kwamba anahitaji watu wengi.
Anasema watu wengi wanakuja lakini sijakubaliana nao. Mimi nikasema labda ni mimi.
Ngoja nikabahatishe bahati yangu. Kwa hiyo ukaenda kwenye nani yake? Ni studio ni nini?
Nikaenda studio ilikuwa.
Okay.
Niliulizia mpaka nikafika.
Unaona wanawake ukitaka jambo lako unafika. Unalisimamia na unafanikiwa.
Kulikuwa na changamoto kidogo lakini baadaye alinipokea kama binti yake tu. Nashukuru alinipokea vizuri, akanifanyisha mazoezi kwa sababu mwenyewe nilijiona kama naweza kuimba. Kumbe tu nilikuwa bado, ila vile tu nipo nyumbani nikiimba utasema unajua kuimba wewe.
Kule Mtwara sasa.
Mtwara.
Mtwara tena Mtwara wakasema we sasa wewe kwa nini kumtafuta kaka yako? Wewe kaka yako wa Mtwara si ndio jina kubwa kabisa.
Harmonize. Na kakaangu kule kwa Harmonize anaitwa Ibra. Ni kakaangu baba mmoja. Lakini sijaenda huko.
Wewe ukaenda tu kwa Barnaba.
Nikaenda tu kivyangu.
Haya, roho yako ilikutuma huku kwa mdogo wangu Barnaba. Haya,
Basi akanipokea akasema, wewe umetokea wapi? Nikamwambia Mtwara. Akasema, mimi sija kuona Makonde anaimba sijui na nini.
Makonde anaimba
Akanicheka cheka. Basi ila tu alinipokea akaniambia imba, nikaimba. Akasema waimbe vizuri sana wala waimbe vibaya sana.
Uko katikati.
Kinachotakiwa tu ni kupiga msasa kidogo, ukae vizuri. Nikasema sawa, nashukuru. Akanipokea nikawa nakaa pale. Kuna sehemu alikuwa amepanga, kuna mdada alikuwa amempangia. Kwa hiyo na mimi ndo nilikuwa nakaa naye.
Okay.
Muda mazoezini naenda mazoezini, chakula kila kitu ni yeye juu yake.
Wow.
Siku hiyo tulikuwa tumetoka na huyo mdada tukaenda zetu baa hapo anaita WhatsApp sijui. Ndio muda naenda chooni nikakutana na huyo mzee huyo. Akaniita akanisalimia. Basi
Hapo tena wewe sasa superstar tena uko kwa Barnaba tena.
akaniuliza tu maswali, akasema unaenda wapi? Nikamwambia naenda chooni. Akasema ukirudi pitia. Nikaenda chooni, niliporudi nikapitia. Akanipa namba ya simu na ile 30,000. Akasema utanitafuta.
Kaona tena bonge la bwana tena.
Basi mimi nikamwambia yule mwenzangu ambaye alikuwa naye, akasema hiyo ndo bahati, ukisikia mjini nyota ndo hivyo.
Jamani.
Basi mambo mengine akaendelea, saa zingine mazoezini siendi, naenda na huyu baba. Baadaye akaniambia nihamie nyumbani kwake.
Alikuwa hana mke.
Alikuwa na mke. Na kwa tabia zake tu hawezi kuwa na mke. Ila mimi nilikuwa sija. Kwa tabia zake hawezi kuwa na mke, ila tu nilikuwa sijajua. Nilikuwa namuona tu mtu mzuri.
Okay.
Nikamwambia nyumbani kwake, akasema mimi sina shida ndogo ndogo hizo, nitakusupport, utaimba sijui na nini na nini.
Ahadi kama zote. Ukaona sasa mambo si ndio haya?
Lakini mimi siwezi kukuamini mpaka tu nizalie mtoto. Mimi tu nilikuwa namkubalia kila kitu. Basi.
Wewe tena si una shida shoga yangu? Wewe tena una shida, utakataa kitu gani?
Hamna cha kukataa.
Huwezi kukataa kila unacho bwana anachotaka ndio.
Basi nikapata ujauzito. Mwanzo nilikuwa naishi vizuri, baadaye tu ujauzito na miezi tu 4 ndio vituko vimeanza.
Vituko tena.
Kupigwa,
Vipigo vikaanza.
kupigwa, unyanyasaji tu, saa zingine kutolea nguo zako nje. Wewe si takataka tu. Utakuniambia nini?
Nikiongea na mamangu tena nyumbani, vumilia tu sasa, yani mambo tu ni mengi.
Sasa mama ulimwambiaje? Umeolewa au umefanyaje?
Sijaolewa. Kwanza mamangu nilikuwa sijamwambia kama kwa Barnaba nimeshatoka.
Kwa hiyo sasa ulivyoondoka kwake kwa hicho chumba ulimwaga mwenyewe bosi?
Sikumuaga. Kwanza alikuwa ametoka kipindi hicho cha Fiesta, alikuwa anatembea tembea huko mikoani.
Kwa hiyo hukumuaga.
Kwa hiyo mimi huku tuna uhuru, mimi nikawa nafanya ninachokitaka.
Okay.
Nilipoondoka sijamuaga.
Kwa hiyo sasa mpaka mzee anakufukuza kule, Barnaba hajui kama hauko pale au alikuja kujua?
Alikuwa hajui kwa sababu hadi namba za simu ile line alivunja. Nilipoondoka tu kule, huyo baba akavunja hizo line zenyewe za kule studio na nini.
Kwa hiyo yeye alikuwa mia kwake akakata mawasiliano ya kule ulipokuwa.
Nilipopata ujauzito lakini ndio akafanya mambo hayo.
Ukabadilisha namba. Mnaona wanaume wanajua kuteka. Hiyo mnajifunza. Maana ninavyomuuliza, muuliza vizuri hapo. Mwanaume anakuchukua, anakata mawasiliano yako wewe na kule na ndugu zako au sehemu yoyote ambayo wewe ulikuwa unaitegemea kwamba anataka sasa yani akumiliki yeye kama yeye, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay, kwa hiyo baada ya hapo ukapata ujauzito. Ujauzito ukiwa na miezi 4 Vituko vikaanza.
Ndio vituko vilianza. Lakini mwanzoni alikuwa anasema yani hiyo mimba ikitoka hata kwa bahati mbaya utanijua.
Huna tena thamani. Vitisho tena.
Anataka mtoto sana.
Kwani alikuwa hana mtoto?
Anao.
Anao watoto.
Anao watoto.
Kwa hiyo alikuwa tu mradi tu alikuwa kama vile anamkomoa. Au kama kiini macho, yani uone kama anataka sana mtoto. Si unajua wanawake yani mwanaume akishaonyesha kama vile anataka sana umzalie unaona kama ananipenda sana eh? Si ndio hivyo eh?
Ndio. Unajua ndio mwenye bahati. Ukienda kwenye basi jana anashika mic na kwambia ananitangaza.
Wapi?
Nimetembea na wanawake wengi lakini hapa nimefika.
Anasema hivyo.
Nimetembea na makurumembe sijui. Lakini sasa hivi nina dogo dogo. Sifa kama zote.
Yaani mkienda mlikuwa mnaenda kwenye sherehe au nini?
Tukienda kwenye sherehe hivyo, maana tu anapenda sana mtu wa starehe starehe.
Kwa hiyo watu wanamjua.
Watu wanamjua sana.
Sana. Anashika zake maiki pale, anaanza kuchamba. Hujamsikia anavyosema nimetembea na makurumbembe. Je, hii dunia hii.
Basi hivyo, lakini nilivumilia baadaye mpaka nimejifungua. Hivyo manyanyaso pia Wakati nipo nyumbani kwake.
ukiwa kwake sasa au uliondoka?
Mamangu mwenyewe ndiye alinikatalia kuja kuniuguza, akasema kuuguze nani? Si nani mwenyewe?
Unataka mwenyewe.
Unataka umeanzisha mwenyewe amalize mwenyewe. Huko nyumbani sitaki nikuone. Wewe umesema umeenda kwa Barnaba, unakuja nyumbani na ujauzito. Utasema hiyo mimba ya nani? Ya Barnaba. Kaa huko huko. Basi nikakaa tu pale nikajifungua. Manyanyaso yanazidi kupigwa, yaani tu mtu mmoja kujifungua lakini tu ajali hata kidogo. Ila mbele za watu anajifanya kama anakupenda, lakini kusuka, kuvaa kila kitu anatimiza, lakini we anaweza akakubeba hapo nje afu ukifika ndani anakutua kama hakujui. Haya ndio mnaishia hapo hapo. Basi
Sofia bwana eh.
Mimi nikasema hapa tu hii sio sehemu ya kukaa. Kama nimeshakosea nimekosea mwanzoni. Natakiwa tu niondoke. Sasa naondokaje? Na mtoto mdogo, sina mtaji, sina nini. Alikuwa ameweka hela yake hapo.
Picha linaanza. Picha linaanza eh.
Mimi nikachukua ile, maana tu majirani wasema tunacheza mchezo 50,000 kila mwezi. Tuko watu wanne. Mimi nikachukua ile 50,000 nikapeleka kwenye mchezo. Nikachukua 40,000 nikajifunza kutengeneza sabuni, nikawa nakopesha kwa kisirisiri. Nia yangu nikipokea ile 200,000 nimrudishie hela yake hiyo 90,000 niliyochukua, itakayobaki nijiendeleze mwenyewe. Sema tu Mungu hajapanga, sijui ikawaje. Akagundua, ndio siku amerudi amekasirika, nipe hela zangu.
Hela hizo shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 500,000 hivi. Aliyokaweka ilikuwa kama 500,000.
Wewe ulichukua yote?
Mimi nilichukua 90,000. 50,000 mchezo, 40,000 kutengeneza sabuni. Hela hazijatimia. Kwa nini hazijatimia? Naanza kuhangaika. Nikaanza kuzurura kwa kwenda sijui, maana ninamuogopa, ni mkali, anapiga yani kama sio yeye. Basi nikaenda kwa bosi, kuna mbaba tu anafanya kama bosi wake. Nikaenda kumuelezea, Akasema basi usijali, mwambie hizo hela umenipa mimi. Mimi nikaenda kumwambia hizo hela nimempa bosi wako, alinipiga. Wewe una mahusiano naye? Sijui nani nani, mbona mimi akampigia simu hadi yeye. Mbona kwa una mahusiano na mke wangu? Mbona mimi sina mahusiano na mke wako? Mambo yakawa makubwa, akanipiga, akaniambia jiandae uende kwenu. Nyumbani wapi? Mtwara. Sina nauli. Nikamwambia basi nipe hata nauli niende. Akasema hela ulizokupa nazo ulizochukua ni nyingi sana. Nikamwambia hela nimechukua lakini sina, nimecheza mchezo sijapokea na nimekopesha sabuni, hata nilioipokea inifikishe nyumbani. Si ndio tu ukimbilia. Mimi nilikuwa nakukataza kila siku kufanya biashara unielewi. Biashara za nini? Umalaya na uhuni si na nini na nini. Mwanzoni hivyo hivyo alinipa mkaa niuze. Nimeuza mkaa ikatimia hela kama 200,000. Akasemaje hizo hela nipe, nikakuchukulia mkaa uwe mwingi ili kipindi cha mvua kinachokuja tuwe na mkaa mwingi. Mimi nikasema sawa, na zile hela za mkaa zilikuwa kama za kwangu, nikachukua nikampa. Ameondoka jioni, ameenda kunywa pombe huko, amerudi asubuhi amejitapikia mwili mzima amelewa. Akaniambia na biashara inaishia hapo hapo. Kwa nisha kuona ukiwa na hela utakupojeuri.
Anakuambia. Nyie jamani.
Basi kwa tu kufanya biashara alikuwa hataki. Ndio aliposema kama hivyo nimechukua hela, akasema wewe ushanishinda tayari, nenda kwenu. Akanifukuza. Nikaondoka nikaenda kijijini na mtoto wakati kipindi na miezi 5.
Sasa nauli ulitoa wapi?
Nilipiga simu nyumbani nikawaambia nimeshindwa sasa huku mjini nitakaaje? Wakasema sawa, kama umefikia hivyo njoo nyumbani. Wakanitumia nauli nikaenda nyumbani. Nyumbani hatumii hela ya chakula ya mtoto, afanye chochote. Wazazi wangu wenyewe kwa tu kama wamenisusa tu, wameniita nyumbani wamenitumia nauli, lakini yani kama wamenichukua tu mjini kunipeleka nyumbani. Mtoto anaumwa, sina kazi, kijijini kwenyewe ndio mtoto hata lishe hana. Maana asubuhi uje muogo, mchana ugali wa muogo, usiku ugali wa muogo.
Yaani
Daktari akasema yani huyu mtoto inamaanisha anakula unga tu, hadi chakula kingine, kwa sababu hata mkila nyama, huyu mtoto hana meno.
msicheke.
Huyu mtoto hana meno, hawezi kutafuna hiyo nyama, anakula tu unga tu. Mtoto akatimiza mwaka ana kilo 5, hata uzito uongezeke.
Du.
Kulazwa hospitali kila siku, mtoto wangu kwa alisha kutapika kila kitu yeye.
Du.
Baba yake ajali hata nini. Safari alilazwa, walimtundikia maji chupa 9. Hadi tu nikamwomba dokta mpige picha huyo mwanangu, umtumie hata baba yake, labda akiona yupo kitandani hivyo atashtuka. Akapigwa picha akamtumia. Akasema sawa, nimeona. Alijibu hivyo hivyo. Basi huyo babake. Nimekaa nyumbani ndio hivyo, maisha magumu. Nikasema nilisha kusikia tangazo zamani.
Ndio shoga Kidawa sasa ametukumbuka sasa.
Nilisha kusikia tangazo zamani. Sijui mpaka leo wapo. Kuna rafiki yangu nikamuulizia aliwahi kufanya kazi hapa, akasema ndio wapo hadi leo, we nenda tu. Nilikuwa na godoro langu nikauza, nikapata nauli, nikaja huku na mtoto wangu. Nilipokuja huku nimemtafuta huyo baba. Kwanza akasema mama yake amekuja. Kwa kuwa mama yake amekuja, nikamtafuta nikampelekea mtoto wake, anakaa naye na mama yake. Juzi hiyo nimempeleka mtoto kwa baba yake na bibi yake.
Juzi hivi ulivyokuja hapa ukaja na mtoto,
Juzi nilipokuja hapa. Nilipokuja hapa sija na mtoto, nimefikia huko.
si ndio? Yaani
Nilipokuja, nilipotoka Mtwara kuja huko, nilikuja na mtoto wangu mgongoni. Nikamtafuta kokote aliko, amenikwepa kwepa, mara nikipo pa nikipo kaa nimehama. Sijui na nini na nini. Basi basi huyu mtoto mimi namleta hata kwa huyo mtu ambao unamheshimia. Kuna baba tu anamheshimia. Akasema basi nampeleka. Kwa kuona aibu ndo akasema basi tukutane huko ofisini unikabidhi mtoto wangu. Tukaenda kule ofisini, wakasema huyu mtoto bado mdogo, huwezi kukaa naye baba, natakiwa umhudumie. Akasema mimi siwezi kufanya hivyo. Kama mkishindwa basi na mtoto huyu abaki naye. Mimi nyumbani mama yangu amefika, mama yangu ashindwe kumhudumia. Anaongea kwa jeuri, nyumbani kuna kila kitu. Kuna lishe, sio kuna nini, kuna nini. Anipe mtoto wangu sishindwe kumhudumia. Nikamwambia yule mtendaji, mimi mwenyewe kwa sababu sina pa kukaa, sina kazi, sina nini. Huyo mtoto nimehangaika naye mpaka sasa hivi.
Ana umri gani?
Na mwaka mmoja na miezi 8.
Kadogo bado.
Mdogo. Na mtoto mwenyewe ana matatizo hivyo, asimami, hatembei, kuongea haongei, yupo tu. Nikasema amchukue tu, kama atampeleka hospitali kumtibia itajulikana huko huko. Mimi asubuhi nifuatilie tangazo ndio nilisikia. Ndio nikaja. Ndio hivyo tena.
Ndio ukaja.
Ndio nimekuja hapa.
Kwa kweli.